Hajatuachia mafuta, hajatuachia udongo, hajatuachia vitambaa, hajatuachia machanuo ya upako wala keki za upako. Ametuachia Roho Mtakatifu anayetoa karama. Kanisa lina operate kwa karama. Kanisa lina operate kwa karama. Wahubiri wana operate kwa karama. Waimbaji pokeeni karama. Walimu pokeeni karama. Mashemasi pokeeni karama. Ni karama.
Wewe ndiye mfalme wa falme.
Kanisa limekufa hili sasa, halijali karama. Karama zikiondoka, hata uwezo wa kuwaleta watu kwa nguvu za Roho unaisha. Inabidi mtumie mipira na sarakasi kukusanya watu. Mimi naongea tu sasa hivyo bwana, na miaka 56 huku ndani mimi nimehubiri mikutano mingi, na hao wanaotumia sarakasi na nini walikuwa wadogo, wamekuwa wamenikuta huko. Sasa wananiambia nini? Wamenikuta mimi nahubiri eti.
Mawazo yako yako tofauti, ndio maana
Hatuna mic, hatuna speaker, chochote. Kina Mzee Kulola wameanza, hamna mic, hamna speaker. Kina Mzee Lazaro, hamna mic, hamna speaker, lakini watu walijaa na walisafiri toka mikoa mpaka mikoa. Usiniambie utoto hapa wewe, mpaka na bahati nasibu. Weka vikaratasi huku, umeandika pikipiki, watu wanakusanya. Haya, chukua vikaratasi, anayechukua pikipiki mpe pikipiki, watu wanashangilia. Haya, na kesho tutakuwa na pikipiki. Mnawaita watu kwa kutumia pikipiki, mmekufa nawaambia, hata kama hata muwe na majina makubwa. Allah.
Watu wengi hawajui utofauti kati ya hizi karama. Watu wanasema kila mtu aliitwa kivyake, huyu aliitwa kivyake na huyu aliitwa kivyake, lakini hawaangalii kusudi la kuitwa kila mtu kivyake lilikuwa ni nini, kwa sababu mtu haitwi kivyake kwa sababu kaamua kuitwa, bali anaangalia katika zile karama 9 na huduma 5 mle ndani anakaa, kwa sababu lengo la kuwa na karama 9 na zile huduma 5 ni kumfanya mtu kuwa mkamilifu. Sasa kuna mwingine sio kasema, mi kazi yangu mimi ni kufundisha tu na kuondoka, mi kazi yangu ni kuhubiri tu na kuondoka, kazi ya kulea ni ya mchungaji. Hapana, kila mtu lengo ni kumfikisha kwenye utimilifu. Kubwatuka au kupiga kelele, kila mtu anaweza kapiga kelele. Sasa ukiangalia habari ya mzee anapoongea hapa kwamba hapana, Mungu hajatuachia mafuta, Mungu hajatuachia hivi, katuachia karama. Kazi ya hizo karama ni nini? Ilikuwa zikusumbue kichwa, sio kuwachezea watu kwa namna kama hii, kwa sababu hata chuma fedha uchumavyo haitakupeleka kokote. Fanya ufanyavyo, maendeleo yoyote hayatakupeleka kokote. We ni udongo na mavumbini utarudi. Hata kama utarudi na miaka 100 utarudi tu, lakini utarudi ukiwa umeshika nini? Na usiseme kwamba dini zinawapotosha watu, sijui hizi dini zinawafanya watu wasiwe na akili. Ili kuonyesha kwamba dini zina akili ni vile unavyoniona mimi, siji kula kwako, siji kulala kwako, na bado niko napambana na mapambano yangu, naendelea na tabu zangu na shida zangu ambazo ninazo, naendelea nazo, namuita Mungu ananisaidia katika tabu yangu, na anasema Ayubu, katika tabu yangu nalimuita Bwana. Kwa hiyo katika shida zangu namuita Bwana kwamba Bwana nisaidie. Watu wenye kujitolea wao wanapenda, tutakuja tumsaidie, hebu tutoe kitu hiki kwa sababu wao wameona wataabike pamoja na mimi au na sisi. Kwa hiyo watu wa Mungu, niseme hivi kwamba watu sio wa kuchezea watu wa akili kwamba anapelekwa kushoto, unatakiwa kumchunga mpaka unaitwa mchungaji, mtume, nabii. Mwangalie Paulo, kazi yake aliyokuwa anaifanya ni mtume, lakini kazi ya utume wa Paulo, anaenda mahali anakaa mwaka mmoja au miaka 3 au mwaka mmoja na nusu au miezi 6, anakaa kufanya nini pale? Si anakaa kwenda kujenga ngome kichwani mwa watu, kuwabadilisha fahamu walizokuwa nazo na kuwapa fahamu mpya. Na ndio maana nasema huyu anatuletea Mungu mgeni. Mungu mgeni gani?
Wao wamezoea kuabudu Mungu, miungu, lakini na tabia zinabaki pale pale mbaya. Lakini Paulo akawaletea Mungu atakayewabadilisha mpaka tabia zao. Kwa hiyo mimi nikusihi sana kwamba angalia unaabudu ni miungu au ni Mungu, kwa sababu Mungu halisi atashughulika na tabia zako, atashughulika na maisha yako. Sio kwamba atashughulika sijui ajui atashughulikia nini. Yule aliyesimama mbele yako anayekuongoza. Biblia inasema wawaongozao watu kutenda mema watang'aa. Kwa nini watang'aa? Kwa sababu ni taabu kumwongoza binadamu mwingine ili afanye yaliyo mema. Binadamu wengi wamechoka, wanafanya ubaya kupita maelezo. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba jaribu kufanya yaliyo mema ili angalau kusudi la Mungu lionekane kwenye maisha yako ama kwenye maisha yangu. Kila mtu katika bidii ile ile ambayo ameitwa kwayo, tutasimama nayo.
Hajatuachia mafuta, hajatuachia udongo, hajatuachia vitambaa, hajatuachia machanuo ya upako wala keki za upako. Ametuachia Roho Mtakatifu anayetoa karama. Kanisa lina operate kwa karama. Kanisa lina operate kwa karama. Wahubiri wana operate kwa karama. Waimbaji pokeeni karama. Walimu pokeeni karama. Mashemasi pokeeni karama. Ni karama. Kanisa limekufa hili sasa, halijali karama. Karama zikiondoka, hata uwezo wa kuwaleta watu kwa nguvu za Roho unaisha. Inabidi mtumie mipira na sarakasi kukusanya watu. Mimi naongea tu sasa hivyo bwana, na miaka 56 huku ndani mimi nimehubiri mikutano mingi, na hao wanaotumia sarakasi na nini walikuwa wadogo, wamekuwa wamenikuta huko. Sasa wananiambia nini? Wamenikuta mimi nahubiri eti. Hatuna mic, hatuna speaker, chochote. Kina Mzee Kulola wameanza, hamna mic, hamna speaker. Kina Mzee Lazaro, hamna mic, hamna speaker, lakini watu walijaa na walisafiri toka mikoa mpaka mikoa. Usiniambie utoto hapa wewe, mpaka na bahati nasibu. Weka vikaratasi huku, umeandika pikipiki, watu wanakuza. Haya, chukua vikaratasi, anayechukua pikipiki mpe pikipiki, watu wanashangilia. Haya, na kesho tutakuwa na pikipiki. Unawaita watu kwa kutumia pikipiki, umekufa nawaambia, hata kama hata muwe na majina makubwa. Allah.
Kampeni inaitwa Mwambie Kabla Hajaharibikiwa. Unaona vibaya kuchukua kuchapa mtoto wako eti unasema mtoto atakasirika. Sisi tulichapwa kuanzia nyumbani darasa la kwanza mpaka unamaliza la saba unakung'utwa fimbo, iwe nyumbani iwe wapi. Ndio maana leo unatuona tumejua kuchagua njia iliyo njema. Ulimwengu umeharibika, kama wamama ninyi hamuna habari. Jioni akirudi mkalishe chini muangalie. Na wamama wa kike, naomba hili sasa niliseme hadharani, mtoto wako mdogo akirudi mpekue. Akirudi mtoto wako mpekue, muangalie kama yuko salama. Jamani, mnakaa mpaka mtoto hawezi kutembea ndio nasema mwanangu sija na majibu. Kwani huwezi kumwangalia mtoto wako? Kumbe mtoto alishabakwa siku nyingi, wewe una habari. Alishafundishwa kufanya mapenzi, una habari na ni mtoto mdogo. Mama umenyamaza kimya, unakaa unashangilia tu, unamwekea viflashi, nasema heti heti nene nene nene. Mheshimiwa, kama nasema uongo, naita mtoto mmoja nimwambie niimbie wimbo mmoja wa Zuchu kama hajaimba, wanaimba wote. Lakini watoto hawa hawajui kuimba hata beti moja ya tenzi za rohoni. Uongo.
Yeremia sura ya 6 nasoma mstari wa 16, maandiko yanasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtapata raha katika nafsi zenu. Iko wapi njia? Iko wapi njia ya zamani? Iko wapi njia iliyo njema? Iko wapi baba zetu, ndugu zetu wa zamani waliishije? Mbona hawakuchukiana? Mbona hawakuwaziana visasi? Hawakulipizana visasi? Hawakuwazana mabaya? Waliishije baba zetu walikuwaje?
Simameni katika njia kuu, ulizeni mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo kuu, nanyi mkipita katika njia hiyo mtapata raha nafsini mwenu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtu wa Mungu huyu, kwa namna alivyoongea kwa ajili ya huyu mtu wa Mungu Rose Muhando, kwa namna ambavyo ameongea kuwa hasa wazazi, kila mzazi ajaribu kupambana kumlinda mtoto wake. Waliwahi kusema, kuna mtu aliwahi kutoa mfano akisema, abiria chunga mzigo wako, na maandiko yanasema mtoto aliyeachiliwa ni mzigo kwa mamaye. Mtoto aliyeachiliwa ni mzigo kwa mamaye. Mwana mwenye hekima ni furaha ya babaye, lakini ni mzigo kwa mamaye. Kwa hiyo ni kama mtoto akifanikiwa, mtoto akiwa na mali, akiwa na namna nzuri, basi ni furaha ya baba, ila akipata aibu, akiwa na njia mbaya, akiharibikiwa, sema ni aibu ya mamaye. Ndio maana wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Methali za dunia kabisa kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mtoto, mzazi, baba anataka mtoto ambaye kuwa na akili, huyu mwanangu, huyu ni mwanangu bwana, huyu hili jembe langu, huyu mwanangu, huyu ana akili zangu. Hata kama baba hajielewi, hajui chochote, lakini mtoto ambaye anakuwa anafanya mambo vizuri, mtoto ambaye anakuwa anaishi, yani anakuwa ana muonekano mzuri wa matendo yake na maisha yake kwa ujumla, baba anasema ana akili zangu huyu. Ila yule ambaye bila kuangalia mama ndo anamsimamia na nini, lakini yeye baba anamtaka mtoto ambaye ameshakuwa na uwezo mzuri wa kufanya mambo vizuri. Lakini yule mtoto ambaye inakuwa yupo yupo ni wa kuharibu haribu, mtoto wa mamake huyu ana akili za mamake, ana akili za wajomba zake, ana akili. Kwa kumbe mtoto mwenye akili au mama amepewa nafasi kubwa sana ya kumsaidia mtoto, na ndio maana unaweza kukuta katika maeneo mengi sana utakuta watu, mtu ni mtu mzima utasema mamangu alinikataza hiki hiki na kile, mama alinikataza, mama alisema, mama alisema, mama alisema. Kwa unakuta kwamba mama ana nafasi kubwa sana ya kumsaidia mtoto. Zamani watoto walikuwa na uhuru, yani wazazi walikuwa na uhuru kumchapa mtoto yeyote. Mimi nakumbuka tukiwa kwenye darasa la 3 la 4, ilikuwa vile watoto unakuta katoto ka kiume kamezini na kike pale. Yaani watoto tunaona ni kawaida tu, hatuoni shida yoyote. Ilikuwa mzazi yeyote au matusi, kutukana matusi, hata kuendesha baskeli. Sisi kwetu kuendesha baskeli hatu, ndio maana mimi mpaka sasa sijui hata kuendesha baskeli. Yaani ni kama ni mwiko fulani hivi. Ukiendesha, wapo kweli wanaojua, lakini ukiendesha baskeli kuna jicho fulani unalotazamwa nalo na watu wazima. Yaani kana kwamba sio, yaani kuna namna fulani hivi, sijui nifafanueje, lakini mtu binti kuendesha baskeli, kujifunza kuendesha baskeli, sijajua unaweza kujifunzia wapi, lakini wapo ambao wanajua, sio kwamba wote hawajui, ila kwa kwetu, kwa nilipokulia mimi ni wachache sana ambao wanajua kuendesha baskeli. Kulikuwa kuta unajifunza baskeli unachapwa. Anayekuchapa humjui, hakujui. Hakuna kutokana matusi, achukua fimbo anakucharaza, afu ukifika nyumbani huwezi kuongea. Hakuta kitoto cha kike na cha kiume vimekumbatiana labda vinazini, anavichapa anavitandika, halafu vikifika nyumbani haviwezi kuongea chochote sababu vinajua hata tukiongea tutaongezwa fimbo zingine kwa sababu kweli tumekosea. Lakini kwa sasa hivi mzazi au mtu yeyote kumpiga au kumwadhibu mtoto mwingine kwa sababu kuna jambo hajafanya, hiyo ni ngumu sana. Hiyo haipo. Lakini pia kuna kitu ambacho amesema kwa habari ya kuwapekua watoto, akimaanisha wakina mama kuwapekua mabinti zao. Ninao mfano wa dadangu mmoja ambaye nadhani alikuwa Mnyakyusa, alisema kwamba yeye mama yao tangu akiwa watoto alikuwa mama yao ni mtu wa kuwasimamia. Wakitoka, yani kila Jumapili mama yao alikuwa kiongozi kanisani. Mama yao ni wale watu ambao waliwahi kujua wokovu wa zamani na kujua kwamba asiyewatunza watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini, na ameikana imani. Kwa hiyo mama yao alikuwa na cheo kanisani, alikuwa ni si mchungaji msaidizi, si mzee wa kanisa, sijajua alikuwa na cheo gani, lakini mama yao alikuwa anawasimamia sana kwa sababu ni kiongozi kanisani, takiwa watoto wake wawe wa mifano. Na kama akitaka kuwafundisha watu kwa habari ya kuwalea watoto katika njia za Mungu, anatumia watoto wake. Basi yule dada anadai kwamba walikuwa watoto 6, alikuwa amezaa watoto wa kike, na kama mnavyojua watoto wa kike wanavyokuwa wanafuatana kwa wanavyokuwa na miili mikubwa mikubwa, mimi wadogo zangu wananifuata mimi ni kama ni mdogo wao, mimi ndo nina mwili mdogo kati yao. Kwa hiyo naona watoto wa kike ni kama wanakuwa wanafukuzana sana miili. Kwa hiyo vile ambavyo walikuwa wameonekana ni kama wote wamezaliwa ni mwaka mmoja, yani wamepishana padogo padogo, basi wakaa ni watoto ambao kama Kama unavyojua kama watoto ambao wanakuwa na mcha Mungu, kuna namna kwa uwepo kana kuwepo, kamvuto kana kuna kamvuto fulani kana kuwepo. Sasa mama yao akawa anawaambia, ole wenu nisikie mmefanya upumbavu. Yaani ni ole wenu nisikie umezini. Mimi hapa simwombi Mungu awalinde, mimi nawalinda mimi kwa sababu najua mimi nikishindwa kuwasimamia sasa nitakuwa sifanyi chochote. Kwa hiyo mimi natakiwa niwasimamie nyie, muwe mfano. Baada ya mimi kuwasimamia, mimi naomba nguvu kwa Mungu. Mungu nisaidie, nipe akili, nipe uwezo, nipe rehema na unipe njia nzuri za kuwasimamia wanangu. Baada ya Mungu kunisaidia hivyo, mimi Mungu amenifundisha kwamba yaliyo wazi ni yangu mimi na nyie wanangu, alafu ya siri ni ya Mungu. Kwa hiyo mimi siwezi kuona unafanya upumbavu afu eti nikakuombea, hapana. Kwa hiyo ni chochote ulichokifanya, yaani ukisikia mwenzio umepita ukasikia alisimama anatongozana na kijana, wewe njoo useme. Kwa hiyo watoto wenyewe wakawa wanalindana. Akifika nyumbani anasema mama, dada fulani alikuwa aje yeye kibao, adhabu za kutosha, ulikuwa unafanya nini pale? Ami mama akaniita akanitongoza, mimi nikasema sitaki. Nilisema usimsimame kumsikiliza. Kwa hiyo ikawasaidia watoto wake wote wakawa wamefika mpaka umri wa kuolewa wakiwa hawajachezea. Lakini njia aliyokuwa anatumia ni njia ambayo ni kama watoto wataona kama wazazi wa siku hizi wanaona kama watoto unawatesa, unawanyima uhuru. Anafanya. Yeye ilikuwa kila Jumapili kabla ya kwenda kanisani anawaita mmoja baada ya mwingine chumbani. Fulani abe mama njoo, anakuja anaingia chumbani. Kwanza anamkagua kama amefanya usafi. Sio vile ambavyo unakuta mtoto wa kike mama yake hata hajamfundisha kwamba anatakiwa kunyoa manywele ya huku sijui nini samani, lakini kwa neno hilo basi mama yao alikuwa anawasimamia. Kwa nini hujafanya usafi? Kwa nini nguo za ndani zimekomaa? Na anampekua hapo hapo, umezini au hujazini. Akishaingia chumbani anavua nguo zote, anampekua, anakagua usafi, kama amefanya usafi, huyo ndo anaoga, ameshaoga sasa, hapo unaenda kanisani. Kila siku, kila Jumapili, kila Jumapili kabla ya kwenda kanisani. Sasa unaona kwamba ni mfano ambao ni mzazi ambaye alikuwa na nia ya kuwataka kusaidia watoto wake, na mpaka sasa binti yake mmoja ambaye ndio alinisimulia historia alisema kwa kweli sisi mama yetu alipambana sana. Kama kuna wengine wamekuja kumwaibisha, wamemwaibisha na mpaka mioyo yao inawauma sana, wamemwaibisha pengine baada ya kushindana kwenye ndoa na nini, lakini mama alitumia nguvu kubwa kutusimamia, na sisi ambao tumefuata maelekezo ya mama, kwa kweli tunaendelea vizuri, tuko vizuri na tunamwomba Mungu aendelee kutusaidia. Ni kweli tulikwama kwa mengi pamoja na usimamizi ule wa mama, lakini ipo neema ya Mungu na dua za Mungu ambazo pia tumekuja kukutana na elimu ya namna gani tumsogelee Mungu tukiwa watu wazima. Ile ilikuwa ni usimamizi wa mama, alikuwa anatusimamia kama watoto. Sasa hivi sisi ni watu wazima, sisi tuna miji yetu, tufanyaje na sisi tuweze kuwa neema na baraka katika miji yetu? Nasema nini? Nasema kwa habari ya mzazi kumsimamia mtoto. Mzazi una wajibu mkubwa sana kumsimamia mwanao. Ukisoma Mwanzo 19 ule mstari wa kwanza mpaka 25 utamwona pale Rutu alivyowasimamia watoto wake, mabinti zake, mpaka ametembelewa na malaika pale, watu wanamzunguka, wanazingira nyumba ile wakitaka wawadhuru wale malaika wa Bwana. Rutu anasema hapana, naombeni hao watu ni wa thamani sana kuliko kuwadhuru watu hao. Ninao mabinti zangu wawili ambao hawajawajua waume tangu kuzaliwa kwao, ni mabikira. Kuliko muwaue watu hawa, kuliko muwaue watu hawa waliotumwa na Mungu, naombeni muwadhuru, bora muwadhuru kwa wanangu, mabinti zangu, muwafanye chochote kile mtakachotaka nyie, lakini muacheni watu hawa. Lakini Mungu mwenyewe pia baada ya kuona moyo na kumuona Rutu amekuwa tayari watoto wake wapate madhara, watoto wake wapate madhara yoyote, lakini wale watu wa Mungu wawe salama, basi Mungu akaingilia kati ya mwenyewe, watoto hawakupata madhara na nyumba nzima pia haikupata madhara. Nasema nini? Nasema Rutu aliwasimamia watoto wake, hakumwachia Mungu hawalea. Mungu lea mwenyewe, mimi siwezi. Mtoto anaharibika, anatukana matusi. Mtoto katoto unakuta katoto kadogo kana ningua kiuno mpaka waamini macho, kanaimba vinyimbo vyote, najiuliza kanavikuta wapi? Basi ndio wakati huo mzazi kumsimamia mtoto kwamba mwanangu natamani ajifunze. Ni kweli inaonekana kama wakati huo ni kama ni ukoloni, ni kama ni ukatili, ni kama namtesa, lakini baadaye atajisikia vizuri. Maandiko pia amesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Lakini pia namsoma Mordekai alimlinda binti yake Esther. Ukisoma Esther kwamba mpaka amechaguliwa kuwa malkia, Yalikuwepo maisha ambayo alifundishwa na mjomba wake Mordekai, na mpaka inafika siku ya Esther kuolewa, siku ya Esther kuwa malkia, mjomba wake alikuwa hakai mbali na lile eneo ambalo walikuwa wamewekwa mabinti ambao wamewekwa kwenye uangalizi mpaka itakapokuwa inatimia binti ya mmoja mmoja kuingia kwa mfalme. Mjomba wake hachezi mbali, yupo karibu karibu. Kwa maana ya kwamba kama unasikia mjomba wake yupo karibu karibu, akiona binti yake kuna namna ambazo hazielewelewi, lazima mmoja, mwanangu hapa hapana, pakiwepo pa kukemea, anakemea kwa ukali sana. Akiongea hivi yani sema hapana mwanangu, hapana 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 hapana. Ni kwa namna gani mjomba wake alikuwa anatafuta binti yake asiharibikiwe? Hakumwachia Mungu, hakuishia tu kuomba na kufunika. Naomba na kuamini Mungu, funika familia yangu, funika wanangu, funika uzao wangu, uzao tumbo langu, na libariki na utakasa, sio nini. Hapana, hiyo haitoshi. Baada ya kuomba inatakiwa kusimamia, na baada ya kusimamia wewe, ipo neema ya Mungu ambayo Mungu atakusaidia kwayo. Lakini pia sio tu Rutu, namuona hata Yefta, binti Yefta, nadhani wengi mnaweza mkawa mnamjua. Unaona ni binti ambaye alimcha Mungu, binti ambaye moyo wake ulimwelekea Mungu sana. Kwa namna gani? Unakuta katika kizazi hiki wazazi wengi anakuwa anakimbizana watoto wao katika mambo mema, mambo ya ibada. Kwa bahati mbaya watoto wa wachungaji, watoto wa maaskofu na watoto wa manabii inakuwa vigumu sana kushikika hata kanisani kuelewa. Unakuta mama mchungaji na watoto wake ndo wanakuwa viongozi wa kufanya kanisa liharibike. Mchungaji anajaribu kusimamia kwa habari ya tabia fulani ambayo anatamani kanisa lijaribu kutembea kwayo, lakini anakosa ujasiri kwa sababu ya kuiona familia yake, kuona watoto wake, kuona mke wake alivyomshinda. Lakini unaona ni kwa namna gani Yefta alimlea binti yake katika njia za kumcha Mungu. Ukiona kwamba Yefta ameahidi kwa Mungu kwamba Mungu, ukinisaidia nikapata ushindi kwa watu hawa ambao walinikataa, nisaidie nikapata ushindi kwako, basi nikapata ushindi kwao, Mungu nakuomba nikirudi nyumbani au nitakapotoka kwenye vita, ukinishindia vita hiyo, kitakachonilaki kwa mara ya kwanza hicho kitakuwa mali yako. Anatoka kweli, Bwana amemshindia vita hiyo, anatoka tu huko, binti yake mpendwa, binti yake kipenzi anamfuata, sema baba, hongera kwa vita, hongera kwa kushinda. Yefta anaishia kulia, anasema nimwahidi Mungu kwamba atakaye laki akiwa wa kwanza atakuwa wa Bwana, atakuwa sadaka, nami siwezi kuikana. Binti atasema baba, usikane maagizo ya Mungu. Kama ulimwahidi Mungu namna hiyo, mimi ni nani? Na iwe hivyo, nipo tu siku kadhaa za kujitakasa na Mungu. Unaona kwamba ni kwa namna gani binti alielewa mtazamo wa baba yake. Asingeweza kukubali kirahisi kama tu alikuwa ameshika tu maneno, yani ameshika tu kuigiza igiza kwa baba. Alikuwa ameelewa ni kitu gani baba yake anataka. Basi kwa namna hiyo binti hakuona shida, naye aliona vyema kabisa, anamwambia mzee, usiahirishe, usiahirishe, nataka mimi uogope, mimi nikoseshe, nikuharibie, yani mimi nikukosanishe wewe na Mungu wako. Hapana mzee, mimi ni wa Mungu mzee, Mungu anifanye chochote mzee. Unaona kwamba binti alilelewa katika maadili na katika misingi ya kimungu. Mzazi unanisikiliza, una wakati, una wajibu wa kumlea mtoto wako na kumsimamia. Mimi namshukuru Mungu kwa wazazi wangu wa kimwili, kwa kweli walipambana kwa namna ambavyo waliweza, walipambana sana. Mzee wangu alikuwa mkali sana. Mimi sikuwahi kutembea kwa shangazi. Naanza darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Sijawahi kwenda kwa shangazi, kwa mama mdogo, yani kwenda tukulala sisi siku tatu. Kwa tunatamani wengine wenda wanakaa siku 5, wiki, mwezi, tunarudi sisi hata masaa machache ilikuwa ni changamoto sana. Mama huyo alikuwa anasema, yani akisikia tu alikuwa na kijana, yani anakuwa mkali mama huyo, anaongea, anakufokea, mnakula anafoka, mkienda shambani anaongea, mkitoka kule anaongea, yani mpaka unaona ni kero yani. Lakini kuna namna yale maneno yalitusaidia. Nikitoka huko nakuja sasa kwa wazazi wangu katika Kristo ambao wamenipokea, wamekuja kuniendeleza pale ambapo wazazi wangu kimwili waliishia. Mimi namshukuru Mungu sana kwa neema yake, na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Mbarikiwa pamoja na mama yangu Salome. Mungu awabariki sana, kwa sababu pamoja na kwamba yalikuwepo machache ambayo nilijua, lakini bado sikuwa na misingi, sikujua sana, na mpaka leo hii naendelea kumwomba Mungu anisaidie sana. Na hata juzi kati ambapo mzee alivyokuwa ananikemea akisema, alivyosema nimechukua simu ya Sifa, Alikuchukua simu kama kunikomoa, alikuwa anachukua simu kama kumlinda. Nimesema hivi, mzazi una wajibu wa kumlinda binti yako. Na nasema kwamba ukipenda ua, penda boga lake. Kuna watu wanasema wale watoto wamebadilika, yaani wale watoto wameokoka, yaani wale watoto wanampenda Mungu, yaani kanisa limebarikiwa, mabinti wameokoka. Sasa watu wanapenda ua, wapendi boga. Wanapenda tulivyo, ila wapendi mfumo unaotufanya tuwe hivi. Tumekuja kujua kwa habari ya madhara ya zinaa, kwa habari ya madhara ya matusi, kwa habari ya madhara ya uuaji, utukanaji na tabia nyingi mbaya. Tumejua baadaye wakati tumesimamiwa sana. Unaambiwa hapana, unafundishwa hivi, unakuja unakuta huelewi faida sana, lakini baada ya kuacha na kusimamiwa sana, unakuja kuelewa faida, kujua kwamba kumbe mzee aliponikemea pale alimaanisha hivi. Kumbe mzee alivyosema vile alikuwa anamaanisha hivi. Kumbe mpaka sasa hivi ninajiuliza kwamba hivi mimi Sifa, mimi hapa, mimi Sifa ndio nipigwa busu kabisa. Mimi hapa yaani siamini eti kabisa, nisiamini, moyo unagoma, akili inagoma, ufahamu unagoma, akili inagoma. Na mpaka kesho najiuliza sipati jibu, lakini naishia kusema kwamba Mungu wa rehema nyingi, nakushukuru sana kwa kunirehemu na nakushukuru sana kwa wokovu wako mkuu ambao umenisaidia kabla sijafika mbali au sijaharibika, ili nirudi kuambia watu wengine kwamba jamani, mimi nilipopita hapa na hapa niliumia, na nirudi kuambia wazazi kwamba wazazi huwe ni wazazi wa kimwili au kiroho, mna wajibu na mmepewa dhamana ya kuwalinda watoto wenu mpaka kuwasaidia na wasiharibikiwe. Ukimwona Mordekai anamkabidhi binti yake kwa mfalme wakati akiwa moyo wake una amani, anajua yeye ametimiza wajibu wake, na bado binti mwenyewe pamoja kwamba ameolewa ni malkia, ila bado mjomba wake ana mamlaka. Kwa sababu gani? Yeye mjomba wake ndiye aliyemlea mpaka akafanya awe na maisha mazuri ambayo mfalme anaweza kataka yule Esther awe. Ukija kujua kwamba Esther alikuwa na maisha ya ziada nje na ya kuwa bikira, wale mabinti waliokusanyika pale wote walikuwa mabikira, waliokusanywa pale waliona mfalme walikuwa mabikira. Kama wote walikuwa na sifa za kutosha, basi ingetosha mfalme angefumba macho akamchagua yeyote. Lakini kwamba mfalme anaangalia moja moja anamwangalia, kulikuwa na kitu cha ziada ambacho mfalme alikuwa anakitaka. Na bado Esther ameolewa, lakini bado mjomba wake ana mamlaka kubwa ya kumwagiza, anamwambia Esther, usijidhanie kwamba utakuwa salama. Haujui kwamba wewe Mungu ameruhusu uingie kwenye uwe mke wa mfalme, uwe malkia, uingie huko ikulu, uingie kwa mfalme. Ukujua kwamba Mungu alikuingiza huko kwa ajili ya wakati kama huu. Basi kama usipotaka, usiposimama wewe kusimamia, kutetea na kupigania wokovu wa watu wa Mungu, basi Mungu anaweza kutokeza wokovu kwa watu wake kwa njia nyingine, lakini bado hata wewe hautakuwa salama. Basi unaona kabisa ni neno ambalo linakuwa na nguvu kwa Esther na mkosesha usingizi mpaka anatafuta kulitendea kazi. Ni nini? Bado anathamini mchango wa mjomba wake, akijua namna ambavyo mjomba wake alimsaidia. Nakosa lugha ya kutumia kueleweka, lakini nadhani hata kama nimechanganya changanya, ila mwenye kuelewa umeelewa. Mzazi umepewa dhamana kubwa kumlea mtoto wako. Maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha atakapokuwa mtu mzima. Kwa wakati huu niishie hapo, nitaendelea kufafanua mada kama hii kwa kadri tutakavyozidi kupata neema na msaada wa Kristo Yesu. Niishie hapa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, badilisha mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja. Amlipe kila mmoja sawasawa na njia zake, sawasawa na matendo yake, sawasawa na uovu wake, sawasawa na wema wake. Anaheri mtu atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayepigwa, atakayetekwa, atakayeuawa, atakayepotezwa, ama afae katika Bwana apate kupumzika baada ya taabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.